Kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba aliyekuwa mke wake hivi sasa alitumia takriban miaka 6 kumpata, yani kumshawishi, maanisha kumtongoza. Sasa leo nitakufundisha mambo ya msingi yatakayokusaidia kwenye kumchagua mwenza na kumshawishi kwa haraka kadri inavyowezekana. MC Mkali kwenye mic na hii ni The Laboratory. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi kweli kabisa unaweza kudedicate miaka 6 kumfuatilia mtu mmoja? Kunayo njia sahihi kabisa ya kupita ambayo inaweza kukusaidia ukapita shortcut na ukafupisha huo muda, ukampata mwenza wako akakukubali kwa kirahisi zaidi bila kutumia nguvu kubwa. Jambo la kwanza, ili wewe uweze kupunguza kuweka nguvu kubwa kwa mtu alafu pengine asizione jitihada zako ukafeli kwenye kumtongoza ama kumshawishi, ni kuhakikisha kwamba unajua jinsi gani ya kumchagua mwenza ambaye atakupa urahisi wewe kwenye kumuingia. Kwa sababu ni fact kwamba kuna saikolojia ukizichanganya, yani mtu wa saikolojia fulani na mtu wa saikolojia fulani ukiwaweka karibu inakuwa ngumu wao kupea, kumatch. Lakini kuna watu saikolojia fulani na saikolojia fulani zikikutana ni rahisi sana hawa watu kuconnect na kwenda deep down kwenye connection, intimacy. Kuna sababu za kisaikolojia kubwa tu na za msingi ambazo zinamata humo. Kwa hiyo ni kwenye kumchagua mtu ndipo ambapo mistake ya kwanza inafanyika. Kumchagua mtu namaanisha kwamba hii inayoamua kwenye hili swala ni ile tunaita first impression. Unapokutana na mtu mara ya kwanza, kuna mtu tu ukikutana naye pap, unajikuta wewe mwenyewe unaanza kusmile. Umeona? Unaanza kusmile. Yaani huwezi kuresist hiyo nguvu. Inakuja tu automatically. Naye ana smile, unajikuta mnachekeana, mnatabasamiana, na kuna mtu tu you don't feel safe ukiwa na yeye. Yaani hujisikii hata kumchangamkia, unapata tabu sana, unajisikia mgumu sana kumshawishi. Umeshaona? Hata kumchangamkia tu unakuwa hivyo. Hamwezi kuconnect kwa design hiyo. Kwa hiyo first impression, mwenza wako utakayeweza kumshawishi zaidi unamjua kwenye first impression unavyokutana pale. Unajikuta tu unaweza yani hivyo. Ule ucheshi mnaweza ile pale ndio inajua saikolojia zenu zinaweza kuconnect au haziwezi, ili muweze kuwa na intimacy. Sasa ukishamjua mwenza wako ukajua huyu mimi naweza kumshawishi kiurahisi zaidi, na kama ana vigezo vyako sasa unavyovitaka wewe. Umeshaona? Ukishaligundua hilo sasa unawezaje kumtongoza sasa, kumshawishi ili akukubalie muweze kuingia kwenye mahusiano na mwisho wa siku mkaoana mkatengeneza familia pamoja. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba unaijua ile law of demand and supply, watu wa biashara wanaita hivyo, kwamba the more kitu kinapatikana kwa urahisi zaidi, the more kinakuwa bei, I mean, thamani yake inashuka. Lakini kitu kinavyokuwa scarce, kinavyokuwa kinapatikana kwa ni adimu, yani thamani yake inazidi kupanda. Hiyo ina apply hata kwenye maisha ya kila siku, kwamba ukiwa karibu sana na mtu, ukiwa unapatikana muda wote, anakuona wa kawaida. Lakini ukiwa busy, ukiwa unapatikana kwa uchache, anakuona wa thamani. Kwa hiyo usimpe sana mtu muda wako mpaka akakuchoka. Usiruhusu mtu akuchoke, mtu akukinai. Jua kubalance mambo. Unampa mtu muda wako kwa kiasi, unakuwa busy kwa kiasi. Siku nyingine amka asubuhi usimtafute mtu mpaka yeye akutafute. Usiwe wa kwanza kila siku kumtafuta mtu wewe. Umeona? Usitumiwe message saa hiyo hiyo ukajibu saa hiyo hiyo. Wakati mwingine weka pause kidogo. Tumia message sasa hivi unajibu baada ya dakika moja. Umeshaona? Simaanishi uringe, lakini balance mambo kidogo. Thamani yako itashuka. Umeona? Kwa hiyo jaribu kwenda na mwendo ambao ni wa taratibu kidogo, ili uonyeshe kwamba at least value yako nayo ipo juu. Mtu akigundua wewe ni cheap, hawezi anajisikia automatically kwamba wewe ni wa kawaida sana. Umeona? Kwa hiyo nendana na standards za mtu. Lakini jambo la pili, ukishakuwa umeweza kuendana na hiyo law ya demand and supply, mjue zaidi yule unayetaka kumtongoza, kwa sababu hii safari inahusu zaidi maisha yake yeye, inahusu zaidi yeye unayetaka kumshawishi kuja kwenye njia yako kuliko wewe. Jua kasoro zake, strengths zake, anapenda nini, hapendi nini, wakati gani yuko busy, wakati gani hayuko busy. Kwa sababu ukiendaenda tu unaweza ukamkwaza mwanzoni tu alafu akaona akakublock pengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtambue yule unayetaka kumshawishi, tabia zake na vitu kama hivyo. Jambo la tatu, anzeni kwanza kujenga urafiki kabla ya kuwa na mahusiano, kwa sababu urafiki utawasaidia kwenda kuconnect deep down in love, kwa sababu mtakuwa mmefahamiana, mna vitu vingi ambavyo mnaweza kupea kwa pamoja ukiondoa tu mahusiano. Kwa hiyo anza kwanza na urafiki, na ili uweze kuanza na urafiki usifikirie end product, yani usifikirie tu umeanzana na mtu ukaanza kuwaza kwamba sasa yani unajua unaanza kuwaza ile end product kwamba ukishakuwa naye unaanza kufikiria having sex na vitu kama hivyo.
Anza kwanza kuwa na mtu, mtengeneze urafiki, mkae kwenye urafiki, mdumu kwenye urafiki kwa kipindi kirefu. Hiyo itakuwa ni advantage baadaye. Mnaweza hata kukosana, lakini nyinyi marafiki, kuna sehemu nyingi sana mnakutana. Kwa hiyo inaweza ikasaidia hata kwenye nyinyi kwenda mbali zaidi. Ni hayo tu, ulikuwa na mimi MC Mkali kwenye mic. Karibu tena.